Kama unakumbuka, miezi kadhaa iliyopita Harmonize alikwenda kule nchini Ghana na tuliona akiweka picha akiwa na wasanii kama Wizkid kutoka Nigeria, Burna Boy, Mr Eazi pamoja na wasanii wengine wa nchini Ghana kama Sarkodie na wengineo. Sasa kile ambacho kilimpeleka Ghana inaonekana tayari kimeshaanza kuonekana kwa sababu kuna kazi mbili zimetoka wiki hii. Ngoma moja inaitwa Falling For You, ni ngoma ya Black Jersey akiwa amemshirikisha Mr Eazi pamoja na Harmonize ameshirikishwa humu ndani. Hii ni ngoma ambayo ipo kwenye YouTube channel ya kwake Black Jersey, unaweza kaangalia huko ama kupitia Instagram yake pale ameweka maelezo yote jinsi gani ya kuipata ngoma hii. Na ni ngoma ambayo Harmonize ameendelea kusimamia kile ambacho alikiandika kwenye peji yake ya Instagram wiki kadhaa tu zimepita, akisema kwamba sasa hivi anataka kubadilisha mfumo wa ufanyaji wake wa muziki, kwamba atengeneze ngoma nyingi zaidi za Kiingereza kwa sababu anaamini ni ngoma ambazo zitamfanya afike mbali zaidi kimataifa. Na kwenye verse ya ngoma hii amejaribu sana kuimba Kiingereza kama ulivyoona kwenye All Night, Kiingereza kimetawala sana ingawa kuna Kiswahili kidogo. Kwa hiyo unaona taratibu taratibu anaanza kujibadilisha kutoka yule Harmonize ambaye tumemzoea akiimba Kiswahili sana, na sasa hivi kama alivyosema mwenyewe anataka kujaribu kuweka pia kwenye upande huu mwingine, kwa maana ya kutumia lugha hii ya Kiingereza katika kazi zake ambazo anazifanya. Ngoma ya pili ni ngoma ya kwake Smallgod inaitwa Marry Me. Harmonize pia ameshirikishwa hapa, na kilichofanyika humu, Harmonize kaimba ngoma yote. Huyu Smallgod ni mjasiriamali kutoka huko nchini Ghana. Ni jamaa ambaye amefanikiwa sana kimaisha, ni tajiri tuseme, au sio? Na ukitembelea kwenye peji yake utaona watu ambao ana ball nao, ana hang nao, ni watu wazito kidogo, mastaa wengi sana. Nilikuwa napita kwenye peji yake ya Instagram, anatumia Smallgod hivyo hivyo, nikakutana na picha nyingi sana za mastaa wakubwa. Mfano mzuri, kuna picha kaweka yuko na Wizkid, star kutoka Nigeria, lakini kuna picha nyingine amepiga yuko na Burna Boy, na kuna picha nyingine kaweka yuko na Buju, kama unamfahamu huyu ni msanii wa reggae, alishakuja Kenya pia kufanya show hapo miezi kadhaa tumepita. Kuna picha nyingine ameweka yuko na 50 Cent, rapper kutoka nchini Marekani, of course anafahamika, ni rapper maarufu sana. Na kuna picha nyingine ameweka yuko na Chris Brown. Sijui alikuwa anafanya nini hapa kwa sababu naona kuna laptops na vitu vingine vingi, so it's either ni moja ya project ambazo walikuwa wanafanya na Chris Brown. Na kuna picha nyingine ameweka akiwa na mtoto wa Bob Marley, Damian Marley. Kwa hiyo ukitembelea kwenye page ya huyu jamaa utaona hata maisha yake ni maisha fulani ambayo sio ya mchezo. Unapitia kwenye comments pia unaona, naona blue ticks nyingi sana, watu ambao peji zao ziko verified wanaweka comments zao sana kwenye peji yake, na naona pia washabiki wengi waki mheshimu sana jamaa kwa sababu ya kufanikiwa kwake na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo ni jamaa ambaye kwenye muziki ndo kwanza ameanza rasmi kufanya kazi zake. Before alikuwa ni mtu ambaye yupo tu nyuma akifanya kazi zingine za entertainment, lakini kwa sasa hii ndo ngoma yake ya kwanza inaitwa Marry Me akiwa amemshirikisha Harmonize. Na kama tulivyozoea wakina DJ Khaled huwa hawaimbi kwenye ngoma zao. It's either ataongea tu maneno kadhaa basi anaacha wasanii wanaimba, ama anaweka wasanii kadhaa kwenye ngoma moja, lakini mmiliki wa ngoma ni yeye. So ndo kitu ambacho huyu Smallgod amekifanya, kwa maana ya kwamba yeye hajaimba chochote humu ndani zaidi. Harmonize kaimba ngoma nzima, lakini yeye ndiye mmiliki wa hii ngoma, na ngoma yote mwanzo mwisho Harmonize kaimba Kiingereza tupu, au sio? So ni mwelekeo mzuri sana kwa Harmonize kwanza kuonekana anashirikisha zaidi kuliko kushirikisha, kwa sababu kwa watu kama hawa ambao wako Ghana, Nigeria pia wanavyompa hizi nafasi za kumshirikisha zaidi, unaona kabisa ni nafasi nyingine hata yeye mwenyewe kuzidi kutanuka zaidi kimataifa. Ndio kile ambacho alikisema kwamba hata kwenye albamu yake hatataka kushirikisha mtu, labda kwa sababu ameshirikishwa sana. Na anasema kwenye albamu yake hii ambayo anaita High School itakayotoka kabla hata ya mwezi wa 5, anasema katika albamu yake hajashirikisha msanii yoyote yule kutoka Nigeria wala Ghana na sehemu nyingine yoyote ile, ingawa angeweza pengine kufanya kitu kama hicho. So ni maamuzi ambayo ameamua kuyafanya kwenye albamu yake hii, lakini bila kusahau kile ambacho amekisimamia akisema kwamba anataka kuimba zaidi Kiingereza kwa lengo la kupeleka muziki wake kimataifa zaidi. Ndio imani ambayo anayo Harmonize, au sio? So hongera sana kwa sababu ni kitu kikubwa sana na kizuri kwa Harmonize kuweza kushirikishwa kwenye kazi kama hizi za watu ambao wana impact, watu ambao wana nafasi kubwa kwenye upande huu wa entertainment. Mtu kama Smallgod ana ma connection mengi, ukipitia kwenye page yake unaweza kuona kitu kama hicho. Kwa hiyo you never know, Harmonize labda kwa kuweza kufanya kazi na watu kama hawa, mengi zaidi anaweza kufunguka kwa baadaye, kumpush yeye mwenyewe, lakini pia kuitangaza industry ya Bongo Flava kwa sababu yeye ni Mtanzania. Lakini ameendelea pia na mambo yake yale yale ya kuonekana vifua wazi. Harmonize video zake nyingi anashoot akiwa vifua wazi. Sijui kuna siri gani kwenye hili, maybe Siku tukipata nafasi tutazungumza naye atueleze kwa nini pengine amekuwa anapenda sana kukaa vifua wazi kwenye video zake nyingi sana. Nakumbuka hata Hanscana alikuja kwenye interview hapa, aliongea by the way akasema Harmonize ni mtu ambaye anapenda sana kushoot video akiwa kifua wazi, yani juu havai nguo, au sio? Niambie, umeshasikiliza hizi ngoma, umezipokeaje, unazionaje hapo kwenye sehemu ya comments, alafu subscribe kwa taarifa nyingi na habari mpya kila wakati.